Ya leo imekuwa ni siku ya shangwe kwa wanachadema, siku ya shangwe kwa wafuasi na wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pengine yalikuwa ni maombi yao ya kuomba mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu waweze kuachiliwa huru, na sasa yametimia. Namna ilivyokuwa kama kawaida, jaji aliingia mahakamani na kesi ilisomwa namba 16 ya mwaka 2021, Jamhuri dhidi ya Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Kama kawaida, wakili upande wa serikali Robert Kidando alilitambulisha jopo lake na wakili Peter Kibatala alilitambulisha jopo la upande wa utetezi. Jaji alizungumza, shauri lilikuwa linakuja kwa utetezi. Je, mnazo habari zozote za wateja wenu? Wakili Peter Kibatala akazungumza, Mheshimiwa Jaji, ni kweli kwamba shauri lilikuwa limepangwa kwa ajili ya utetezi. Kwa upande wangu tulifanya maandalizi mazuri, mimi John Maria, Dickson Matata, Frederick Kiwelo na wengine. Juzi na jana tulikuwa Ukonga na Segerea, tulionana nao wakiwa na bashasha kabisa kwamba leo tunaendelea na utetezi, lakini leo asubuhi tumepata taarifa kutoka kwa askari magereza kwamba Mbowe amepata matatizo ya kiafya, kwa hiyo hatuwezi kuendelea, hivyo tunaweza kupanga kuendelea Jumatatu. Jaji anazungumza, Jumatatu itakuwa tarehe ngapi? Wakili Peter Kibatala anazungumza, itakuwa tarehe 7 Machi mwaka 2022. Wakili upande wa serikali Robert Kidando anazungumza, Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa ajili ya utetezi na tumewasikia wenzetu maombi waliowasilisha. Sasa tusingependa kujibu hoja hiyo kwa sababu na sisi tuna maombi mengine. Kwa hiyo kujibu hoja hiyo haitokuwa na maana sana. Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, tuna ombi moja la kufanya mbele ya mahakama yako, na ombi hili Mheshimiwa Jaji ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa niaba ya jamhuri anaomba kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia na kuendelea na shauri hili, na taarifa hiyo tunaitoa chini ya kifungu cha 91 ibara ya kwanza kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Mahakamani kote wanaangua vigelegele, nje na ndani ya mahakama ni mwendo wa shangwe juu ya shangwe. Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, taarifa hii tunaiwasilisha kwa njia ya maandishi kwa maombi hayo ya kifungu cha 91 ibara ya kwanza. Tunaomba kuondoa mashtaka yote dhidi ya washtakiwa wote, sababu zote zipo katika nolle prosequi ambayo tumeiwasilisha. Wakili wa serikali Robert Kidando anapeleka nyaraka mbele ya karani wa jaji na karani anampatia jaji. Wakili upande wa utetezi Jeremia Mtobesya anazungumza, tumesikia taarifa ya notisi hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Kwa bahati mbaya hatuwezi kusema lolote zaidi ya kusema tunaiachia mahakama, sababu kifungu kinatoa maelekezo yote kwamba baada ya kusema hivyo tunaiachia mahakama dhidi ya amri zake za mwisho. Jaji anazungumza, je, umezungumza kwa niaba ya defense wote? Wakili Jeremia Mtobesya upande wa utetezi anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba kila mmoja aseme. Wakili John Maria anasema, Mheshimiwa Jaji, notisi iliyotolewa inayoshika mikono wote pamoja na kujiandaa kwa ajili ya kujitetea. Mikono yetu imefungwa na hatuwezi kusema lolote. Tulitaka sana warudishe gharama zetu na mengine, lakini wacha tusubiri maamuzi ya mahakama. Wakili Fredrick Kiwelo anasema kwa niaba ya mshtakiwa watatu tumesikia taarifa iliyotolewa, tunaiachia mahakama iweze kutoa amri. Wakili Peter Kibatala anazungumza, Mheshimiwa Jaji, na sisi tunaiachia mahakama, sheria inajieleza wazi. Mahakama ipo kimya kidogo na jaji bado anaandika andika. Kule nje makelele kama kawaida, fijo na ndelemo, unajua tena Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa na hamu kusikia jambo kama hili kutokana na kukaa kwa muda mrefu kwa mwenyekiti wao. Jaji anazungumza baada ya mahakama kusikiliza hoja iliyoletwa na wakili mwandamizi wa serikali kwamba mkurugenzi wa mashtaka hana nia ya kuendelea na kesi na upande wa pili wakalizia. Mahakama inasema shauri hilo lililokuwa linawakabili washtakiwa Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe inatajwa na kuondoshwa mahakamani na washtakiwa wanaachiwa huru bila masharti, sababu kuna vielelezo vililetwa mahakamani na andaa amri ya kuviachia. Jaji anaendelea, na hivyo naeleza mkuu wa magereza kuachia mara moja leo na si vinginevyo. Natoa amri. Jaji anatoka mahakamani. Mahakama inalindima kwa shangwe na vigelegele. Basi kama wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamwombea Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na washtakiwa wengine watatu waweze kuachiwa huru, basi leo ni siku ambayo wameachiwa huru. Dondosha maoni yako kwenye comment section.